Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza na mamlaka, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yesu kwetu ni rafiki. Ukiomba neno lolote kwa Baba kwa jina lake, naye atafanya. Omba neno lolote kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, nawe utapata.
Tunaenda kusoma neno la Mungu toka kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10.
Haleluya.
Anasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletalo wokovu, wala si na majuto, lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Bwana asifiwe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tufunulie jambo hili kwa jina la Yesu, amen. Tunaona katika neno la Mungu kwamba kuna huzuni ya kidunia na huzuni ya kimungu. Wakati mwingine Mungu anaweza akaleta huzuni yake moyoni mwako, Roho Mtakatifu akaleta kuugua ndani ili utengeneze maisha na maisha yako yarekebishe, na hiyo ndio tunayoita huzuni ya kimungu. Lakini iko huzuni ya kidunia ambayo watu baada ya kupata ile huzuni wanaishiria kwenye kujinyonga, kama Yuda Iskariote alivyojinyonga, kama baadhi ya watu ambao waliwaua wengine kwa sababu ya hasira na huzuni moyoni, kama wengine walivyokunywa sumu, wengine walijitupa kwenye ukuta wakafa, wengine walifanya wakapata presha kwa sababu ya huzuni ya kidunia. Leo ninakusii, achana na huzuni ya kidunia, tafute Mungu. Na unapoona kuna huzuni inakuja, unataka kuacha wokovu, huzuni inakuja moyoni, unataka kuacha ndoa, ujue hiyo huzuni siyo ya kimungu.